It is a blessed morning that we are here today. We want to listen from the seat of grace this morning. Mwimbaji aliimba wimbo akasema, nikifikiri makuu yako Bwana. Yani when you think of the greatness of God, you cannot comprehend. Bwana Yesu asifiwe. How many of us can say alipenda kuokoka? Yuko mwenye alipenda kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mzuri, lakini uko na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na gharama yake ni kujitolea, unajinyima starehe zote. Saa hii you could be somewhere, but you are here this morning. So I just want us to hear what our Heavenly Father has for me and you this morning. Nataka tumkaribishe dada yetu Seo aje anene pamoja nawe asubuhi.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kabla sijaenda kwa neno, napenda tuimbe wimbo moja hapa ya nyimbo za Injili. Wimbo namba 126. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atunya tuijue, imo chuo ina mwenyewe, hapa sema njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Bwana na waje yatwambia, furahini mukisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, njiani leo yupo, sema huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza narudisha Mungu shukurani kwa ajili ya umbali na ulinzi ambao amenipa kwa ajili ya siku ya leo. Tangu mwaka huu uanze, nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mtetezi katika maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa ajili ya mwezi ambao unaoanza leo ni tarehe 2.
Na Mungu ana sababu. Bwana asifiwe. Ili mimi niweze kusimama hapa kwa ajili ya tarehe, yaani mwezi ikianza, nikiwa wa kwanza kupeana ujumbe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka. Naenda kusoma kitabu cha Kutoka mstari wa 14. Kutoka 14 kuanzia 12 mpaka 15. Ujumbe wangu unasema ya kwamba naongelea juu ya kichwa yake ni yani kulia kwetu, tuache kulia sana, tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anatuuliza tutalia mpaka lini? Ndio nauliza siku ya leo, tutalia mpaka lini? Kwa hivyo tuombe Mungu hii mwezi inapoanza tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tegemeo letu likuwe ni Mungu ambaye tutakayemtegemea kwa ajili ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Na aliyepata akaweze kunisomea Kutoka 14 kuanzia 12 to 15. Mwenye amepata asome.
Biblia inasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache kuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele.
Bwana asifiwe. Nafikiri kwamba hii neno tumehubiriwa, tumenenewa na tumeweza kusikia jinsi wana wa Israeli walipopitia katika mkono ya Wamisri. Walipokuwa upande ule, walikuwa wanafanya kuwa wafanyikazi upande ule, na kwa ajili ya maisha, ile maisha tunayoishi mimi na wewe inaweza fanya tukaamua kufanya chochote katika maisha. Unaweza amua hata ukiambiwa Saudia kuna mateso, unasikia watu wanakufa hata Saudia huko. Na sababu ya maisha inabidi uende upande ule. Juu unasikia huko kuna pesa. Mtu akikwambia huko analipa 50,000. Ukienda kufanya house girl unaambiwa unalipa 30,000. Na hapa Kenya kupata hiyo 30,000 ni ngumu. Unaona, wacha nende nitafute ile mbali. Sasa hawa wana wa Israeli walikuwa wameteseka katika nchi yao kwa sababu ya njaa, wakaamua kwenda kutafuta usaidizi kwa nchi nyingine. Wakawa wakijua kwamba wanaenda kusaidika mahali pale. Hawakujua kwamba pale wanapoenda ni kwenda kujifanya kuwa kama wafanyikazi. Kwa hivyo siku ya leo himizo langu ni kwamba tuweze kutegemea Mungu katika kila jambo. Hawa wangekuwa wangemtegemea Mungu, walikuwa wakiwa upande ule, wakiwa katika mji ya wenyewe, walikuwa wanategemea Mungu. Wakawa wanalilia Mungu, wanasema ya kwamba hii siku hii mateso itafika siku gani mwisho? Lakini Mungu aliweza kunena na wao. Mungu aliweza kutumia Musa aweze aende kukomboa wana wa Israeli. Mungu aliweza kuwatumia Musa, akamwambia Musa, naona watoto wangu wanateseka pande ile. Naona watoto wangu wamegeuza kuwa wafanyikazi. Naona watoto wangu wanatenda mambo ambayo hayapendezi. Na mimi mwenyewe Mungu ambaye niliyewaumba niko hai. Kwa sababu Farao ametawala, ameona ya kwamba yeye ndio mkubwa kwa sababu yeye ni president. Hakuna kitu hawa wanaweza ongea. Kwa sababu unajua kwamba ukienda nchi ya wenyewe, unajua hata tujivunie kuwa Wakenya. Ukiwa hapa Kenya unaweza fanya jambo lolote. Unaweza tembea vile unataka. Unaweza nena lolote ambalo unaweza tenda. Lakini ukipoenda nchi zingine huko nje, kuna sheria ziko huko. Huwezi kubaliwa kutembea, kuna zingine nasikia hata huwezi kubaliwa kutoka nje. Kuna nyingine huwezi kubaliwa kusalimia watu. Lakini hapa tuko na uhuru. Nikikutana na wewe nakusalimia kama ndugu yangu. Lakini upande kule hakuna ndugu yako na hakuna dada yako. Sasa pale wale wakawa wameishi pale, wakawa kama wafanyikazi, wakawa wametabika, lakini mwisho wa siku Mungu akaongelea Musa. Musa akaenda kukomboa wale wana watu wa Israeli. Akaenda akawaambia kwamba wataweza kutoka katika Misri. Wametabika katika mji wa Misri wakiwa wafanyikazi.
Nataka mwaka huu ili wakabadilike, wakuje watende kazi katika nchi yao, kwa sababu aliona nchi yao inaangamia, aliona nchi yao iko na vitu vitamu vitamu, nchi yao kuna asali, lakini wameenda kutabikia kwa wenyewe. Akaona kwamba lazima nende niwakomboe. Akatuma Musa aende akomboe wana wa Israeli, akaenda akawakomboa ili akawalete katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewekea kama ahadi. Akaambia kwamba ili wakavuke pande ile, lakini kwa sababu ya mimi na moyo wangu mgumu na sisi kama wanadamu tukawa tunapinduka katika nyuma kule ametoka. Wanasema ya kwamba huko kulikuwa na vitu vitamu, huko tulikuwa tunakula vizuri, huko tulikuwa tunakula asali, huko Musa mbona umeleta jangwani? Ungeacha tukae upande ule tukakufie huko kuliko tukaendelea kuwa watumwa wao. Hawakukubali haraka kumkiri Kristo, kwa sababu mimi na wewe tumekuwa na roho ngumu, tumekuwa kichwa ngumu, tumekuwa tumegaidi Mungu. Hatuwezi kugeuza matendo yetu. Hata Mungu akajaribu kugeuza upande huu, unaangalia tu yale umeacha huko nyuma. Mungu akijaribu kukupandisha kilasi mahali, unaona kwamba hapana, mimi sitaweza pande ile. Mungu anakuambia nimekubadilisha, enda mahali fulani. Mungu anakutuma uende ufanye kazi mahali fulani, unasema ah, mimi nimezoea Nairobi, siwezi toka Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata transfer, unaambiwa enda fanya Kakamega County, unasema Kakamega huko nitaweza. Unaanza kuangalia vitabu vyenye umeacha Nairobi, unasema Nairobi ni kuzuri, kuna githeri kwa barabara, nikikosa pesa nitachukua githeri hapa, nikikuwa na shilingi 10 ninakula. Kakamega nitaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio wana wa Israeli waliangalia, wakaangalia yale mazuri walikuwa wanaona huku, hawakuona yale Mungu ametenda pande ule. Hivyo ndio hivyo tunaambiwa siku ya leo tuweze kumgeukia Kristo, ili tukiambiwa enda pande ile, pande pande ule. Si kwamba unaambiwa leo unapandisha cheo, labda hapa huko tu hapo unafanya kazi ya usafi, unafanya kazi ya katika kampuni umeandikwa kufanya usafi, huko Kakamega umepandishwa cheo, unaenda kuwa mkubwa wale wanafanya usafi. Wewe kwa sababu umezoea githeri ya Nairobi, wewe kwa sababu umezoea miguu ya ng'ombe kwa barabara, umezoea kukula hizi miguu ya mbuzi, unaona ya kwamba hii miguu Kakamega sijaiziona huko. Haujui Kakamega kuna mazuri yako huko. Bwana Yesu asifiwe. Haujui Kakamega kuna mboga inatoka kwa shamba. Bwana asifiwe. Hautakula mboga ya sewage. Utaenda kwa shamba unachuniwa mboga, unakula ile mboga, unakula ukiwa na amani, unakula ile mboga, unaona ya kwamba hii mboga yenyewe imetoka mahali panastahili. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu umezoea kula sewage, umezoea kukula vitu ambavyo haviko, ukiangalia Kakamega unasema hapana, mimi sitaenda Kakamega. Ukiangalia Vihiga unasema kai, Vihiga kwanza niko wasi, Vihiga siendi, Vihiga siendi. Wacha nikwambie siku ya leo, Waisraeli wangeweka hiyo kitu kwa akili zao, hao walianza kuweka, lakini Musa hakukufa moyo. Aliona kwamba lazima akatimize yale Mungu anataka itendeke. Lazima watu wa Israeli wafike mahali ndakana watoke, ili wakaanza kukombolewa katika Wamisri. Wakaambia kwamba wale Wamisri mnaowaona saa hizi hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Yale mateso ambayo unaoona Nairobi, hii githeri unayoona Nairobi hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautaiona Kakamega tena. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea kupika githeri yako. Bwana asifiwe. Watu wenye wanaishi Kakamega wajui kununua githeri. Ukipeleka githeri Kakamega wata wapi? Wala mashambani huko ndani. Wamezoea kwamba anataka ile sufuria kwa moto, anapika githeri fresh. Wewe umezoea magadi. Unaona ya kwamba hii githeri ya Nairobi ni mzuri. Alafu unajua wana biashara kuna vitu wanafanya. Kwa hii githeri unaona napenda ile githeri ya Mama Njeri. Haujui githeri imewekwa nini ndani. Haujui. Ungalijua ile githeri imewekwa nini, ungepika yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wewe ushaionja, ukasikia ukikula githeri ya Mama Njeri unasikia ukiwa sawa. Ukikula githeri ya Mama Njeri unasikia "Ah, hii ndio githeri." Bwana asifiwe. Hujui Mama Njeri siku hizi wamejua mengi. Mama Njeri si ule mwenye ulikuwa unajua. Mama Njeri mwenye unajua sasa hivi wamejua uchawi. Bwana asifiwe. Mama wanajua mambo mengi kuliko vile wewe unamjua. Wewe unamjua kama Manjeri, wewe unamjua kama Makarani, haumjui vizuri. Lakini ungalimjua vizuri, ungepika vyako nyumbani. Ungalimjua vizuri, ungeenda Kakamega. Ungalimjua vizuri, ungeenda kwa nchi ya ahadi ile Mungu alikuwa ameandalia watu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wamisri wa Waisraeli walikuwa wameteseka. Waisraeli waliteseka katika mikono ya Farao, wakawa wafanyikazi, wakawa kila jambo ni hao wanafanya. Hata kama ni kusukuma suweji walikuwa wanasukuma, hata kama ni kufanya nini walikuwa wanafanya kwa ajili ya maisha. Na hizo vitu kwa sasa hivi imeandikwa kwa Biblia, lakini kwa sasa hivi inatendeka. Angalia vile watoto wetu wanakufia Saudia wakienda kutafuta makao. Bwana Yesu asifiwe. Wanakufia kwa mikono ya Waislamu. Wakituona sisi Wakristo wanasema hawa ni Makafiri wanaona kwamba hatustahili, wanaona kama sisi wanadamu, lakini wamesahau ya kwamba aliyewaumba ndiye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa ngozi ndio iko tofauti, wewe ni mweusi, mimi ni mweupe, lakini Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanatendeka katika hii nchi, yanatendeka katika mataifa. Watoto wetu wanakufia huko nje kwa ajili ya kutafuta kipato. Wanaona kwamba Kenya uchumi imekuwa mbaya, maisha ya Kenya imekuwa mbaya. Hata ukipewa 1,000 hakuna kitu utafanyia. Mtu anaangalia, acha niende Saudia, nikipewa 30,000 nikikaa miaka 2 huko nitatoka nikuja nifanye jambo ambalo linastahili. Na ambapo anapotoka Saudia, ukiangalia vizuri watu wenye wameenda Saudia hakuna kitu wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu wamefanya. Hata wakinunua nguo, nguo yenyewe inaruka. Wakinunua shamba, wananunua shamba ya broker na pesa imeenda. Bwana asifiwe. Wananunua shamba ambayo haina title. Mtu ana guess makaratasi anakupea. Na wewe ukiwa kwa Saudi unajigambia watu, naambia mimi nimenunua shamba. Hata nimejenga nyumba, unapigwa nyumba ya jirani. Wanakuambia hii nyumba ni yako. Hivyo ndivyo Waisraeli waliishi pande ile. Wakawa wanateseka katika nchi ya Farao. Wakawa wanateseka katika maisha yao. Wanajiona kwamba wanajenga nchi yao na kumbe hakuna kitu wanajenga. Kumbe nchi yao inaangamiza. Ndio Mungu aliangalia akasema ya kwamba lazima nikomboe watoto wangu. Kwa hivyo siku ya leo lazima tukombolewe. Lazima siku ya leo tukombolewe ili tukakue tukamtegemee Mungu. Tuende nchi ambayo unastahili uende. Watu tumepewa mamlaka ya kuishi katika mahali hapa. Tumepewa kazi katika kanisa la Uhuru. Kuna watu wako waimbaji hapa. Kuna watu wako hapa wahubiri, lakini kwa sababu ya uoga anajiona kwamba nitasimamaje hapa. Bwana asifiwe. Hiyo uoga inafaa ikutoke. Bwana asifiwe. Hujui labda kukanyaga hapa ni baraka yako. Hujui labda kukanyaga hapa wakati utafungua mdomo yako na vitu yako inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuja hapa uanze kuimbia Mungu. Wakati utakuja kusimama hapa na umhudumie Mungu na ufanye kazi ya Mungu jinsi Mungu anavyotaka, na vitu zako zinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafika mji ambao tunastahili tuende. Tunatoka katika mji mikono ya Farao. Tunatoka kwa maisha ambayo ya kutaabika. Wacha tuache kuangalia nyuma. Wacha tuangalie yale mazuri ambayo Mungu ametenda. Wacha kuangalia ile 2024 yenye imepita. Mtu anasema 2024 imekuwa mbaya. Mwingine anasema hii Januari imekuwa ngumu. Hii Januari wacha iishe. Imekuwa ni Januari ya kisirani. Haujui yenye inakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii Januari imekuwa mzuri kwa sababu umekuwa mzima. Bwana asifiwe. Ama kuna hospitali ulikanyaga. Kama Mungu amekupa uzima Januari, Mungu amekupa ile kichache, amekupa hiyo githeri yenye umezoea umekula, lakini umemaliza Januari, lakini bado unalaani Januari. Unasema hii Januari imenikalia ngumu. Umegeuka kama watu wa Misri. Umegeuka kama wale watu wa Israeli. Waisraeli waliangalia nyuma, wakaona ya kwamba ile asali walikuwa wanakunywa huko. Waisraeli wakaangalia wakasema, haya matunda tulikuwa tunakula huko hatutaiyaona tena. Lakini sasa wakawa wanasema ya kwamba tunataka turudi pale. Wakaambia Musa, hebu turudishe kule tulikuwa kuliko kuacha tukufe jangwani. Vile mimi na wewe tumekuwa wagumu kumtambua Kristo. Mimi na wewe tumejua kwamba sisi ndio tunaweza. Unapoamuka, unapotembea, unajiona ni kwa nguvu zako. Haujui kwamba ni Mungu ambaye anayekupea hiyo kipawa. Haujui kwamba kwa saa hii kuna wenye wamelala. Haujui kwa saa hii kuna wale ambao hawajiwezi. Na kuna wale wanajaribu kupigana wakaambia Mungu, Mungu ukajaribu ukanipea nafasi nyingine. Ukajaribu tena ukaniamsha kwa hii kitanda. Nitafanya kazi yako. Nitaenda kokote utataka niende. Lakini wewe huko hapo ukiambiwa fanya hivi, unaona kwamba ni kazi ngumu. Ukiona yeye asayeenda jikoni, kwa nini wananioneanga tu kila siku? Kwani wamama hakuna uhuru? Ukiambiwa yeye asaye kuja fagia kanisa, asaye tu ndiye atakuwa anafanyanga tu kila siku. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haujui Mungu amekuandalia nini. Haujui kwa nini Mungu anakutumia wewe. Mungu anaweza tumia mtu yoyote jinsi alivyotumia Musa. Musa hakujua kwamba siku moja Mungu atamtumia. Musa aliona kwamba yeye si kitu ambacho, yani kwa maisha yake hakuwa anatarajia kwamba atakuja tena jambo mbele ya machoni pa Mungu. Labda alikuwa ni kitu ambacho kimejidharau. Akawa anajiona kwamba mimi machoni pa Mungu sistahili, lakini kwa macho ya Mungu alistahili. Mungu akaangalia Israeli yote, akaangalia kila mahali, akaona kwamba mtu atakayeongoa akaokoa watoto wangu ni huyu Musa. Kwa sababu alikuwa ameona mateso yao, alikuwa ameona kuhangaika kwao, akawa ameona kuteseka kwao. Ingawa hata kama wanakula huko vizuri, lakini wamefanya kuwa wafanyikazi. Yaani huko kwa nchi ya wenyewe, inabidi hata wakikwambia fanya hivi utafanya, chochote utafanya.
Mungu akaangalia akaona kuonyesha ya kwamba Farao, bila wewe ninaweza ondoa watu wangu mahali hapa. Farao akawa kichwa ngumu, Farao akawa mgumu, akawa anasema ya kwamba hataweza kuachilia watoto wa Mungu, hataweza kuachilia Waisraeli. Farao akawa mgumu katika moyo wake, lakini ujue kwamba ni Mungu alimweka roho ngumu. Ile vile ameweka wewe kuwa roho ngumu, hivyo ndiyo aliweka Farao kuwa kichwa ngumu. Farao akakuwa mgumu kugeuka, Farao akakuwa ngumu kugeuza watu wa Israeli. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu akasema itatendeka jinsi inayotakikana ifanyike. Kwa hivyo kaa ukijua lile jambo Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako, ile chochote Mungu aliweka muhuri ulipozaliwa, akasema kwamba Aseyo ama fulani utakuwa pastor, ama utakuwa mwinjilisti, utakuwa mwimbaji. Haijalishi utakuwa na miaka mingapi, haijalishi utakuwa umefikisha umri ya miaka mingapi, lazima utafanya kazi nyumbani mwa Bwana, lazima utamhudumia Mungu, lazima utatenda kazi ya Mungu jinsi Musa alivyotenda. Musa alianza kufanya kazi vile Mungu alimtuma. Musa akatenda jinsi Mungu alitaka afanye. Farao akawa mgumu, lakini mwisho wa siku Waisraeli waliachiliwa, wakaenda katika nchi ambayo Mungu aliahidiwa. Kwa hivyo siku ya leo nawahimiza tu tukaweze kuachilia yale ambayo umeshikilia. Tumeshikiliwa na mambo mingi sana. Wengi tumeshikiliwa na watoto, wengi tumeshikiliwa na hii maisha ya Kenya. Kila saa unasema hii Kenya sijui inanipeleka wapi, hii Uhuru sijui, hii Ruto sijui anatupeleka wapi. Umeweka Ruto kwa mdomo wako, umeweka Ruto, ukiamka ni Ruto, ukitembea ni Ruto. Umekataa kutoa Ruto kwa maisha yako. Nakumbuka vizuri pastor mwenye alikuwa hapa alikuwa anasema maisha ikipanda pia wewe upande. Si maisha inapanda inafika 100, wewe bado uko kwa 50. Utakwama pale pale. Alisema maisha ikipanda pia wewe panda. Ukiona watu wana unga imefika 200, hata wewe ndio 100. Sasa tunasema hapana, unatembea hii maduka yote, unatafuta unga ya bei rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado ungali unahesabika kama wale walikuwa wanaangalia nyuma. Waisraeli wenye walikuwa wanaangalia nyuma, wanasema ya kwamba ai, ile maisha ya Moi ilikuwa mzuri. Wala tulilelewa Moi, tulilelewa maisha mazuri. Wala tulikunywa maziwa ya Nyayo, tulikunywa vizuri. Sasa ukiangalia unasema afadhali Moi aamuke. Na Moi alimaliza safari. Bwana asifiwe. Ruto ndio yuko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upande ushuke, itabidi upandishwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usijaribu kutafuta Moi. Moi unaamsha pepo. Moi ashalala. Uanze kusema maisha ya Moi. Tulikuwa tunanunua kibiriti shilingi 1. Hata si shilingi, sijui ilikuwa sumuni. Hata wakati nilikuwa natuma mkate na mapeni. Lakini saa hii mkate si jokes yako. 100 ndio kule mkate. Na ukiwa na familia ya 100 haitoshi. Lakini nasema ya kwamba maisha ikipanda pia wewe panda. Cheo ikipanda wewe pia panda. Wacha maisha ikipanda wewe unaifinyilia chini. Watu wanapandishwa maisha wanasonga. Unaona wewe unasema wewe unalia huna pesa. Enda hapo kwa barabara. Magari zimejaa barabara. Watu wanaonyesha mpaka unasema kwa hiyo mimi ndio sina gari. Yeah, mimi ndio natembea kwa mguu. Na wewe unasema hey, maisha imekuwa ngumu. Wewe endelea kusema maisha ni ngumu na watu wanaendelea kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kukua huko kwa Farao. Wewe kwama kwa Farao kabisa, unaangalia vizuri venye ulikuwa unakula kwa Farao. Unaangalia matunda yenye ilikuwa kwa Farao. Uangalie yale mateso umekuwa ndani. Hata kama ulikuwa unakula, lakini kuna mateso ulipita ndani yake. Kuna mateso ambayo umepita ndani ndio ukafika mahali umefika hapo. Kwa hivyo wache kuangalia mambo ya Farao. Wache kuangalia huko nyuma kwenye umetoka. Angalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wache kuangalia Januari venye imeenda. Januari imeisha na haitarudi tena. Januari 2025 imeisha hivyo, haitarudi tena. Wewe endelea kushikilia kwa roho yako ukisema Januari, Januari, Januari nyingine itakuja. Itakupata kama bado umeshikia 2025. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sijui ikikuja itakupata wapi. Kwa hivyo hii mwezi inapoanza, hii Februari, hii Jumapili ya pili, tarehe 2, tuangalie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tukanyage mbele mbele. Tuache kurudi nyuma tukiangalia yale mazuri tumeona, tukiangalia yale mabaya tumeona. Tuanze kukumbuka ile miaka ile tulikuwa katika hii kanisa la Uhuru. Tuanze kukumbuka Uhuru tulikuwa wapi? Tulikuwa huko juu. Wache kuangalia mahali ulikutoka Uhuru. Kwa sababu Mungu ana sababu. Na hakuna jambo linalotendeka bila sababu. Hakuna jambo linalotendeka katika maisha ya mwanadamu bila sababu. Mungu alitaka kanisa libaki hili ndio mjue kuomba. Mungu alijua kwamba likibaki hivi mtajua kutubu. Kwa sababu hamtaweza kutubu na hata mtaruta itabidi mjue kwamba Mungu yuko. Kwa sababu wakati mlikuwa wengi, wengine hamkuwa mnaomba. Wengine walikuwa unakaa unainamisha kichwa unasema si Pamela anaomba. Anaomba kwa niaba yangu. Umelegea katika maombi. Bwana Asifiwe. Ndiposa kanisa Mungu akasema acha ibaki hivyo, ndio saa watu wajue Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ambapo tutaposhikana mimi na wewe, tukapiga magoti kwa uchache ambao tuko ndani, tunaweza kufika katika nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuandalia. Usiangalie udogo na usiangalie wala ukubwa. Angalia maisha yako na moyo wako. Angalia ule Mungu ambaye unayemtumikia. Usiangalie mwanadamu. Usiangalie leo Selina hajakuja. Usiangalie leo Mama Pamela hajakuja. Angalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mahali ambapo umetoka na uangalie kule unaenda. Zaidi ya hapo tuangalie mahali tunaenda. Tusiangalie mahali tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuacha yote ambayo tumeona katika hiyo miaka imepita, yale mazuri tumeona yote, yote ambayo tumetenda na yale ambayo tumepitia ndani, tuanze kumkimbilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kumwishia Mungu na tujue kwamba Mungu ni mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Kwa hivyo tumtegemee katika maisha yetu yote, jinsi Waisraeli walivyomtegemea, hawakuangalia Misri tena, na walipoenda kwao walipata ni nchi ya ahadi, na wakapata ya kwamba kuna asali, hata walipata zaidi ya wale walikuwa wanakula huko, wakapata ni nchi ambayo iko na freedom. Unaweza tembea pahali popote, unaweza tembea, unaweza kanyaga hata mtu na hakuna mtu atakuza kwa nini umenikanyaga. Lakini wakati walikuwa Misri haungeweza kukanyaga mtu. Unakaa hivi ukiguza hivi mtu anaona kama umemchapa, umempaka uchafu. Kwa sababu akikuangalia wewe anaona kama wewe ni mtumwa. Anajua wewe ni mtumwa katika nchi yao. Haustahili hata kumguza hivi kidogo. Haustahili hata kusimama na kumwabudu Mungu. Hawa hawakuwa wanaabudu Mungu, walikuwa wanajua Farao. Walikuwa wanajua Farao ndio mkubwa wao. Wakawa kila kitu wanajua Farao akisema leo nataka mpande ng'ambo ile, wanavuka ng'ambo ile. Hawakuwa wanajua Mungu yuko. Lakini Mungu aliangalia mateso yao. Mungu aliangalia jinsi wamehangaika. Jinsi aliangalia akaona ya kwamba hawa watu wangu wameteseka sana. Kwa hivyo siku ya leo, kwa yale ambayo umeteseka ndani, yale umepita ndani, yote mwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kumtegemea Mungu, yeye ndiye akwe ndio tegemeo na yeye ndiye kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba nimeenda sana, najua kwamba nitafika hapo. Mungu awabariki.
Naweza fanya zaidi ya hapo. Sasa amenikumbusha kitu, sikuwa nakumbuka leo ni tarehe 2. Bwana Yesu asifiwe. When you trust upon the Lord, He does great things in your life. Bwana Yesu asifiwe. Such a powerful motivation, encouraging. Hallelujah. Yawezekana tumaini lako uliliweka kwa mambo yako ya zamani, lakini leo hii Bwana anakuashiria kwamba utazamie nchi mpya, utazamie matendo mapya, utazamie hali mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi kwa uoga, bali ishi kwa ujasiri ukimtumainia nani? Mungu. Musa anapotumwa kwenda kuokoa wana wa Israeli, kuna jambo yeye alikuwa amekulia Misri, akaishi kule, alijua tabia na matendo ya Wamisri, na akajua lile jambo ambalo alikuwa amefanya kule, likamuingia uoga, lakini kwa ajili ya ujasiri ya Mwenyezi Mungu alimsababisha akaenda na akatimiza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Usijalishwe na matendo yako ya zamani, usijalishwe na mawazo yako ya zamani. Wewe tumainia lile jambo ambalo Mungu anakusudia katika maisha yako. Weka imani yako kwa Bwana ambaye ana uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia na ukifikiri jinsi vile ulivyoishi, jinsi vile ulivyotenda, kuna uwezekano ikufanye uwe hata uwezi kujielekeza mbele ya Bwana. Lakini angalia mtu kama Paulo, Mungu anambadilisha na hakuangalia nyuma tena, bali aliangalia mbele kuzidi kumtumikia Bwana. Amka ili ukazidi kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana in a storm God causes something mighty in your life. Mungu anangoja that storm. Unapomtumainia, he will do it and he will do a wonderful thing. He will show and manifest himself in your life.
Bwana Yesu asifiwe. Petro anafika mahali wanapokuwa wamefika mkitumbwi, wanaona mtu anatembea. Maana Petro alijua haiwezekani mtu wa kawaida kutembea kwa maji. Akamwambia, kama wewe kwa hakika ni Yesu, nifanye na mimi nitembee kwa haya maji. Maana Mungu ana uwezo wa kusababishia hali ambayo haieleweki kwa mawazo ya mwanadamu kuwa inaeleweka katika matendo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukufanya wewe uliyewekewa majina, uliyewekwa katika hali ambayo haieleweki, ukaanza kueleweka machoni pa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukusababishia jina ambalo lilikuwa ni jina mbaya likawa ni jina la kumtukuza, alivyomfanyia Paulo. Na Mungu pia anaweza kuteremsha alivyomfanyia Nebukadneza, ukatembea kwa magoti yako na akakushusha chini. God can still renew you. Samson gets to a point and says, God, kidogo tu nirejeshe. Na Mungu akampatia nguvu. Na inasemekana kwamba watu aliowaua kwa hiyo nguvu kidogo ambayo Mungu alimpa walikuwa zaidi ya wale aliowaua akiwa ako na nguvu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ombi lako la leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umefika kiwango, misukumo inakufanya unaanza kuangalia nyuma. Hata iweje, sitarudi nyuma mpaka nifike mbinguni kwa Baba. E Mwokozi Yesu, nishike mkono, tembea nami katika safari, tembea nami Baba katika. Oh, nimeamua, nimeamua, sita, nimeamua, nimeamua, sita, hata iweje, hata iweje, sita, oh, hata iweje, je, sita, e Mwokozi wangu, Mwokozi Yesu, ni e Mwokozi, e Mwokozi Yesu, nishike, tembea nami, tembea, oh, tembea nami, nami. Lazima ufanye uamuzi. Lazima ufanye uamuzi. Haleluya. Mimi nilifanya uamuzi. Haijalishi what you say, what you think, what you do, hutanirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we do what we do. Because it is God who has purpose to do what we do. Asayo yeye kuja kuhubiri jinsi vile, sio yeye. Alifanya uamuzi kwamba Mungu amwezeshe na amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo, sehemu yako mtumainie Bwana, mlilie Bwana. Nataka tutoe sadaka zetu asubuhi ya leo.